Sasa hivi kuna utimu ya kuna wengine Konde Gang, wengine WCB, wengine Kings Music, na katika hizo bado kuna matembo wao, lakini bado kuna vifaranga ambao wanakuja.
Wewe timu naona. Ndio.
WCB kuna Zuchu, Konde Gang kuna IBRAAH, huku kuna nani huyu wa King Music. Unahisi tunaweza tukapata upenyo wa kutoboa hapo plus,
Wanasema
au hao wote hawakutishi?
ukitaka kukimbia sharti uagane na nyonga. Unaiambia nyonga, bwana we, nataka nitoke nduki. Kwa hiyo nyonga inajiandaa. Mimi nilishajiandaa kwa ajili ya hao watu. Hawanisumbui hata mmoja.
Hawakutishi wote wanakaa
Twende kazini. Watu wataangalia, mashabiki watajaji, yupi the best.
hivi. IBRAAH kwako unamchukulia kama nani?
Chukulia ni msanii ambaye anatafuta njia naye afanikiwe, awe msanii mkubwa, amiliki pesa, asaidie wasanii wengine.
Itakuwa kama swali la kichokozi, lakini naomba unipatie jibu. Kwako wewe ukisema IBRAAH na Zuchu kwa sasa hivi, yupi unamuelewa sana?
Zuchu, yani hiyo haina ubishi.
Kwa nini?
Sasa hapo kuna vingi. Zuchu mimi nikimsikiza Zuchu anavyoimba mzee,
Au kwa sababu piskali?
you know, ipo very sexy woman. Zuchu uko vizuri. Lakini Zuchu maadhi anayoimba ya mziki bro, mimi napenda. Nikimsikiza Zuchu nakumbuka kina Mwanaheri, walioimba Njiwa wale walioimba, kuna muziki fulani hivi. Yani ana vitu fulani hivi ambapo mimi nikisikia naona yeah, this
Alafu kwa IBRAAH unamsikia nani? Yani ukimsikia, maana kule umetutajia kina Mwanaeli huku unawasikia kina Meja Kunta kwa ndani hapo.
IBRAAH naona anapambana na muziki wake, aendelee kupambana, atafika, ndio kitu ninachokiona. Lakini naona tu ana sound yake, anakuja na sound yake.
Konde Music, Kings Music anamhitaji ngoma, wapi tutaenda?
Sasa Ngoma Empire inabaki na
Kuja wameleta pesa mezani, wanamhitaji sasa. Kings Music, Konde Gang Worldwide.
Kings.
Kwa nini Kings?
Kwa sababu Kings ni legend. Anajua kila kitu kuhusiana na muziki. Amepitia mapito mengi, anajua changamoto za muziki, anaweza akanikuza mimi.
Ngoma,
Yo, what's up bro?
tukiwa tumebakiza siku kadhaa tu taifa letu tuweze kukamilisha ule mchakato wetu ambao kwa takribani miezi tunaisubiria kuweza kupiga kura tarehe 28 Oktoba, ambapo kile kijana kama wewe ambaye ni kioo cha jamii pia, kuna watu ambao wanakufuatilia wanahitaji kufahamu vipi wewe ni yule kati ya wale ambao wanasema sipotezi kura yangu kwenda kumpigia mtu, au tarehe 28 utakuwa unahusika pale kati?
Yeah. Yeah. Yani sisemaje, lakini mimi Magufuli yani ndo roho yangu. Siwezi kuacha kunyanyua mguu wangu. Nitaamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura Magufuli. Yaani nisilembelembe wala nisipepese. Naenda kumpigia kura nani? Magufuli. Magufuli amefanya kazi, nimeiona kwa macho yangu, si hadisiwi, nimeona. Na muappreciate, mwache mzee akamalizie ango yake. Mimi nitampigia kura yeye, na nawashawishi na vijana wenzangu na washauri wakienda wasipoteze kura zao. Na wampigie John Pombe Magufuli.
Sasa kuna yule shehe ambaye anasema kwamba upande wa pili ndio safi na ameongea na Waislamu wote. Hivi umeshamsikia?
Shehe anasema upande wa pili upi?
Si vizuri kutaja, lakini upande wa pili
Au ule mwingine? Yeye kwa maono yake nafikiri, lakini kwa maono yangu
shehe mkubwa Shehe Ponda.
sawa. Inaweza yule ni mtu mkubwa.
Ni kweli Waislamu mmekaa jamani?
Yule ni mtu mkubwa, siwezi kusema chochote kwake, lakini ninachoweza kusema ni maono yake. Ila mimi ni Muislamu pia, ila sijawahi kukaa kikao cha hivyo. Na kiukweli niseme tu, mimi upande huu ndo nauelewa 100% kabisa. Nimekuwa, acha nikwambie ndugu yangu, nimekuwa toka mdogo, nimezaliwa utawala huu.
Nimesoma mashuleni kwenye utawala huu. Mama yangu amenilea kwa shida na tabu ndani ya utawala huu. Mimi mpaka sasa hivi ninaishi kwenye maisha yangu peke yangu, najitegemea ndani ya utawala huu. Mimi naamini katika utawala huu. Naogopa sana kukurupuka katika hili, kwa sababu sijui wengine wamejipangaje.
Kitu gani mheshimiwa amekufurahisha sana katika awamu yake?
Kwanza mzee anaenda front.
Na ulikuwa unakitamani?
Mjomba wangu anaenda front. Yaani sio anagawa kazi alafu analala, hapana, na yeye mwenyewe anatoka anaenda kusimamia kazi yake. Na ndio maana unaona sasa hivi mambo yanaenda. Watu wako very serious. Viongozi ambao wanapewa majukumu ya kiserikali wanayafanya majukumu yao vizuri kwa sababu tu wanajua muda wote mzee anaweza kaingia. Mimi napenda sana anapokuwa anasimamia kazi zake vizuri kuliko kutoka kwenda kutembea tembea wapi huko kuna manchi ya watu. Bora udili na nchi yako kwanza, uangalie kuna mapungufu gani.
Kiongea na kijana ambaye anakufuatilia sana kuhusiana na Oktoba 28, unamwambia nini?
Asipoteze kula yake. Asipoteze, kijana usipoteze kula yako. Sijui, ila mimi muono wangu nasema John Pombe Magufuli ndo anastahili kupigwa tiki. Yeah, asante sana.